Hayo yamesemwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi wakati wa uzinduzi wa dawati la jinsia pamoja na mpango kazi wa miaka 3 unaonyesha majukumu ya jeshi la polisi katika kuimarisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Imezuka tabia ya baadhi ya watu kuwapiga picha za uchi wasichana ambao ni wapenzi wao na baadaye kuzitumia picha hizo kuwafanya mateka. Kila anachotaka binti afanye, anamwambia usipofanya hizi picha nitazitoa kwenye mitandao. Binti akifika mahala akasema sasa naona siwezi kuendelea kuwa na wewe, anasema ukiniacha hizi picha nazitoa kwenye mitandao. Na wako ambao baada ya kushindwa kuelewana wakatoa picha kwenye mitandao. Kuchukua picha za mtu bila ridhaa yake kuzirusha kwenye mitandao ni kosa la jinai. Toa taarifa katika dawati la jinsia au kituo chochote cha polisi, na ni wajibu wa polisi kuchukua hatua.
Naye mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Said Mwema amesema tangu kuanza kufanyiwa majaribio mpango huo umeonyesha mafanikio makubwa, na hivyo ameitaka jamii kujitokeza na kutumia dawati hilo.
Mpango uliotengenezwa hapa na kukubaliwa ni mpango wa miaka 3 wa kuwa na kituo kinachoweza kutoa huduma ya dawati la jinsia na kuweza kuwa na mpango wa mafunzo mahususi kwa ajili ya kuwahudumia waathirika, na la tatu ni mpango wa namna ya kushirikiana nao. Kwa hiyo huu mpango ndio wa miaka 3. Shughuli ndio inaanza sasa. Kule kote ilikuwa ni majaribio na maandalizi.
Akizungumza katika hadhara hiyo, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Bwana Albert Koukou amewataka viongozi kuhakikisha kuwa wanatumia nafasi zao pamoja na sheria zilizopo kuhakikisha wanadhibiti wale wote ambao kila mara wamekuwa wakifanya vitendo vya kikatili kwa makusudi.
I applaud leaders who are helping to enact and enforce laws and change mindsets. And I pay tribute to all of those heroes around the world who help victims to heal and to become agents of change. For 16 days, from November 25th until December 10th, which is the Human Rights Day, we make a special effort to organize and combat violence against women, an egregious human rights violation.
Ni mwendelezo wa harakati ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali kuhakikisha kwamba zinatokomeza ukatili dhidi ya wakina mama na watoto. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.